Lile hitaji. Jambo lile kama huyu mtumishi asingefunuliwa na kuuliza, angeweka mikono na kuwa, baba, mwangalie dada huyu anahitaji ndani ya moyo wake, kumbe ni kuvunja nyumba ya mtu. Mungu wa mbinguni atusaidie wamama, tujue jinsi gani tunaomba, tujue jinsi gani tunamwambia Mungu. Yapo mahitaji mengi nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Yapo mahitaji mengi. Kwa hiyo tuko pia kuombea waumini wapya waweze kukua katika imani. Mtoto huyu, binti huyu akasalimika kwa sababu mchungaji, mtumishi alisikia kuuliza hitaji lake, ikagundulika ni kitu gani. Sasa watakuwaje kiimani watu wa namna hiyo? Ni lazima mwanamke aliyesimama. Haleluya. Tujue. Jua ni nini unaomba. Jua ni kitu gani unakiombea nyumbani mwa Bwana ili kiweze kuleta baraka. Tunachotaka hapa ni baraka. Tunachotaka baraka ionekane kanisani. Tunachotaka baraka ionekane nyumbani mwa Mungu. Mungu aweze kutubariki. Haleluya. Kuombea watu ambao wanakuja nyumbani mwa Bwana wakuwe kiimani na sio vinginevyo. Asingecheki mchungaji, alikuwa anaweka mikono kwa huyu binti, kumbe nia yake ni kuvunja ndoa. Oh, Mungu wa mbinguni atusaidie. Na mara nyingi ninajiuliza, tunaita watu kuja kuombea, watu wanakuwa na mahitaji moyoni, wanafika mbele, lakini tunabidi tucheki huyu anahitaji gani, lisije likawa lile la kuvunja nyumba. Haleluya. Mungu wa mbinguni, wanawake atupe macho ya kuona. Jana nilisema mwanamke una macho ya kutizama mbele. Mwanamke anatizama, macho yake yote yanazunguka kucheki usalama kanisani. Mwanamke mtumishi nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kitu kingine tumeagizwa, tunao watoto. Jana tumeongea mambo ya familia. Tunayo madarasa ya Jumapili. Tunayo madarasa ambayo watoto wetu wanahitaji kukua kiroho. Watoto wetu wanahitaji kufundishwa. Tunaombea madarasa ya shule ya Jumapili na huduma nzima ya watoto na vijana. Haleluya. Hili ni kazi ya mwanamke nyumbani mwa Bwana. Maombi, mwanamke mwenye maombi. Haleluya. Mwanamke anayeomboleza na kwenda mbele za Mungu anatoa na machozi. Haleluya. Tunaombea kazi mbalimbali zilizoko nyumbani mwa Bwana. Mungu atusaidie sana. Kitu kingine, mwanamke, kazi tumepewa ya maombi. Watumishi wote wa Mungu katika kanisa lako, watumishi wa Mungu, watumishi hawa hawataweza kuendelea, hawataweza kusimama bila maombi ya mwanamke. Haleluya. Mwanamke unabeba watumishi, haijalishi. Mwanamke unamuinua mtumishi aliyeko nyumbani, yuko namna gani? Muinue mama, muinue kwa ajili ya maombi, ili Mungu aweze kumpa vitu ambavyo sisi tupokee kama washirika nyumbani mwa Bwana. Ni kazi ya mwanamke aliyeko nyumbani mwa Bwana, mwanamke aliyeokoka, mwanamke ambaye maisha yake yako safi, mwanamke ambaye amejaa Roho Mtakatifu, anasimama kuombea watumishi wa Mungu. Haleluya. Kuombea watumishi wa Mungu katika kanisa lako wanaomtumikia Mungu, Mungu awasaidie na kuwatia nguvu ili waweze kutimiza makusudi ya Mungu. Haleluya. Wako pale, mtumishi yoyote aliyeko pale hayuko kwa hasara hata kidogo. Mungu amemuita, amemuita kwa ajili yangu mimi, amemuita kwa ajili yako wewe. Yuko pale kutimiza kusudi la Mungu na agizo aliloitiwa kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Hivyo basi hatapata nguvu, hatapata uwezo, hatapata ujasiri bila mama wa nyumba ya Mungu kumuinua mbele za Mungu, na kwamba Mungu mpe vitu tena, Mungu mtie nguvu, Mungu mlinde, Mungu msaidie, muwezeshe ili akupokee kitu kutoka kwako aweze kulipatia kanisa. Haleluya. Ni kazi ya mwanamke mtumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Kitu kingine tunaweza kufanya kama wanawake, wachungaji na wazee wa kanisa, Mungu awatie nguvu na awasaidie kuwawezesha, ili waweze kuchunga kanisa, wapate hekima na maongozi kutoka kwa Mungu. Haleluya. Sisi tuko hapo kama wamama, tunapomwita Mungu tuwaombee watumishi wa Mungu. Tuombee watumishi wa Mungu katika kanisa letu, tuombee watumishi wa Mungu, Mungu aweze kuwasaidia, maana wao peke yao hawawezi.
Unajua, mara nyingi tumejiweka katika nafasi ambazo tunaona sasa huyu ni kama malaika. Lakini nataka nikuambie, mtumishi wa Mungu yoyote ni mwanadamu wa kawaida. Ni mwanadamu kama mimi, anahitaji Mungu. Bila Mungu hawezi kitu chochote. Bila Mungu hawezi. Yeye ni mwanadamu wa kawaida. Isipokuwa kama kuna watu wanawake ambao wanajua kusimama katika nafasi zao, wanamuinua mchungaji huyu, wanamuinua mbele za Mungu, anapata msaada kutoka kwa Mungu, anawezeshwa kutoka kwa Mungu ili aweze kufanya vizuri. Haleluya! Kazi yetu wanawake, hatuko pale kukosoa wachungaji, hatuko pale kukosoa watumishi wa Mungu, sisi tuko kuwaombea. Mungu atuepushe na hali hiyo. Wengine wa mama tumejikuta unasonta kidole, mchungaji anifanyi hivi, mchungaji afanyi hivi. Umefanya nini wewe kwa ajili ya mchungaji? Haleluya! Wewe umefanya nini? Umefanya kitu gani kwa ajili ya mchungaji? Wajibu wetu sisi ni kumwita Mungu. Haleluya! Ni kumwambia Mungu, Mungu wa uzima muwezeshe, Mungu wa uzima mtie nguvu, Mungu wa uzima mwinue, mpe vitu kwa ajili yetu. Haleluya! Maombi kwa mwanamke mtumishi ndani ya Mungu. Haleluya, ndani ya nyumba ya Mungu. Kuwaombea wale wote wanaofundisha, wanaohubiri, wanaoongoza sifa na kuabudu, wote wanaofanana, wanaofanya huduma mbalimbali kanisani. Mungu awasaidie na kuwaongoza na Roho Mtakatifu. Haleluya. Jana asubuhi hapa tumepata somo la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, haijalishi, huwezi bila nguvu ya Mungu. Kwa hiyo watu wote wanaohudumu nyumbani mwa Bwana wanabebwa na mwanamke. Mwanamke anayejua nafasi yake, mwanamke anayemwita, hajalishi, hana ubinafsi moyoni. Leo hii tuna ubinafsi wa maombi, si ndio? Mungu Baba, bariki mume wangu Kaluzi. Mungu Baba, bariki watoto wangu. Mungu, hiyo ni sawa. Lakini Mungu anatuagiza tupige hatua moja zaidi ili tuweze kupata baraka. Tumewekwa nyumbani mwa Bwana kuangalia usalama. Mwanamke uko pale, wewe ni waziri wa mambo ya ndani kule nyumbani, lakini kanisani pia ni waziri wa mambo ya ndani anayeangalia kiroho cha watu, na kimya kimya unafanya kazi ya kumwita Mungu. Unamwambia Mungu, Mungu kuna hali hii. Mungu, hapo ndipo tutapokea. Jana tulisema mwanamke anayetulia mbele za Mungu anapokea vitu kutoka kwa Mungu. Utasikia Mungu anasema nini. Mungu atakwambia mambo, atakujulisha. Sasa leo hii hata manabii wanaogopa kusimama. Mungu anawapa ujumbe, manabii wanaogopa kusimama. Maana nabii ni mtu ambaye anatupa habari za kwamba hali ikoje, kuna kitu gani. Lakini leo hii hatusikii watu hao. Lakini turudi wa mama, turudi kwenye sehemu yetu ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Tuko hapo kuweka usalama wa kiroho wa kanisa kuwa zuri. Ni kazi ya mwanamke. Kama wababa watasimama na kazi, lakini sisi tutasimama kumwita. Maana mioyo yetu Mungu ametupa milaini, mioyo milaini. Hata kama tunapokea vitu, tuliambiwa jana, tunapokea kwa urahisi na tunaweza kuharibikiwa kwa urahisi, lakini Mungu atusaidie tupokee vitu vizuri kwa ajili ya Mungu wetu na tulete baraka katika nyumba ya Bwana. Chungaji na wazee katika kanisa, Mungu aweze kuwasaidia na kuwawezesha, lakini wajae nguvu ili kwamba waweze kupokea vitu kutoka kwa Mungu wetu. Kuombea washirika wote katika kanisa wasimame katika imani na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Ni kazi ya mwanamke. We usione salama tu, haleluya, ziko kanisani. Jana nimewapa ushuhuda ule kijana wetu, na ni vijana wa kanisani walioweza kumtilia ile konyagi kwenye chupa akaanza ulevi. Ni vijana walioko kanisani. Mwanamke, ebu wasimame. Mwanamke, Mungu atupe macho ya kuona ili kwamba mambo kama hayo Mungu atuepushe katika nyumba yake. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuombea washirika katika kanisa waweze kusimama katika imani, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na wale ambao hawana msimamo Mungu awasaidie. Haleluya. Ili wale ambao wanapata shida, kuna wengine, unajua, kuna wengine ndani ya nyumba ya Mungu Wanaenda pole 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 pole, twende nao, tuvae viatu vyao. Jiweke mahali hapo, jiweke mahali hapo. Angalia wewe jinsi ambavyo Mungu alikuokoa, Mungu akakupitisha, Mungu akakusaidia. Hivyo hivyo ulivyokuwa, Mungu akaenda na wewe mpaka ambapo umeweza kusimama. Una uwezo wa kujitegemea kiroho, lakini kuna watu wanaookoka bado wanahitaji msaada wako, wanahitaji msaada wako. Twende nao ili waweze kusimama, ili Yesu akirudi atukute tuko pamoja na wao. Haleluya! Maombi ya mwanamke mtumishi, simama katika maombi hayo. Na mwisho, kuombea viongozi na wakuu wa nchi na taifa. Haleluya! Tumewajibika, ni wajibu wetu wanawake. Tuache maombi ya binafsi. Hata kama unachukua muda wa kufunga na kuomba, kumbuka nchi yako, kumbuka viongozi wako, kumbuka, kumbuka, ili Mungu aweze kuweka amani katika nchi yetu. Maana kuna nchi zingine ambazo hawana amani na wanaabudu kwa shida, lakini leo hii Tanzania yetu iko vizuri. Tuna uhuru wa kuabudu popote, tuna uhuru wa kumwita Mungu, tuna uhuru wa kumwabudu Mungu wetu. Basi imani hiyo, hali hiyo inahitaji kulindwa na kutunzwa kwa njia ya maombi. Haleluya! Mungu wa mbinguni atusaidie tunapoendelea kama wanawake katika nafasi zetu za kumtumikia Mungu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tutaishia hapo kwa sasa, lakini tutaendelea. Cha kwanza, lazima uwe mwanamke mwombaji. Hakuna kula kuku kila wakati. Tafadhali wa mama, sio wakati huu, ni wakati mwingine kabisa. Tuko muda wa saa 11. Kwa hiyo lazima ujikane. Tusisubiri maombi ya tangazo la askofu kila mwaka siku 40. Zikiisha zile umeacha, zikiisha zile ndio mwanzo. Haleluya! Wa mwanamke mwenye nguvu ana ratiba yake ya maombi, ya kujiombea mwenyewe, ya kuombea familia yake, ya kuombea kanisa, ya kuombea viongozi, ya kuombea nchi na mambo mbalimbali. Haleluya! Siku 40 inaishia kwenye ile tarehe 28 ule mwezi wa kwanza. Unaendelea mwanamke mpaka kinaeleweka. Haleluya! Amen. Baba, ninakushukuru. Asante kwa neema yako kuu. Umetupa neema tena kusimama mbele zako. Tunakubariki, tunakutukuza Mungu. Asante kwa muda huu na kwa neno fupi hili. Ninakushukuru Yesu. Asante, tunapoendelea, Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi, kitufundisha na kutuongoza. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya mama.